Karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Safari yetu ni ya kuelekea mkoa wa Pwani, na huku tutabadilishana uzoefu wa kazi mbalimbali ambazo huzifanya za kujikimu kimaisha.
Kazi ni Kazi imetia timu wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, na huku yapo mengi ambayo yanafanyika kwa wakazi hawa wa Mkuranga. Tukiwa tumezikata kilomita 45 kutokea pale Tabata TOT Azam Media Limited. Mtazamaji, nikukaribishe upate kuona yanayofanyika hapa Mkuranga. Naamini pia utaweza kujifunza na utaweza kuburudika. Jina langu ni Mkwaji Masatu, tafadhali endelea kufuatana na mimi.
Moja kwa moja tunaelekea kata ya Mwarusembe, na katika kata hii nakutana na kundi la wanawake ambao hili hujishughulisha na ukamuaji wa mafuta ya chikichi. Unaweza ukajiuliza, chikichi na pwani wapi na wapi? Maana tumezoea kuona chikichi zikilimwa na kuchakatwa huko Kigoma. Ila nikwambie tu, chikichi zipo hata huku Mkuranga. Tukaanza safari ya kuelekea mashambani, na hapa tukafika kijijini na kuanza kuteremka bondeni ambako huku ndipo zao hili linapatikana. Hapa kuna mtu maalum ambaye hukwea miti hii. Umakini wa hali ya juu unahitajika hasa katika upandaji na ukataji. Nazungumza na mwenyekiti wa kundi hili ambaye anatupa elimu kuhusiana na zao hili.
Ni kweli pwani zao linalojulikana ni nazi, lakini pwani pia ina chikichi nyingi sana, ila sema pwani ilikuwa haijui hizo chikichi wazipeleke wapi au faida yake. Kwa hiyo tulikuwa tunakata tu kwa uchache, tunapika ile kienyeji, tunatwanga kwenye kinu, tunapikia, na wale watu wachache wanaojua mafuta ya mawese walikuwa wanakula, lakini ni kwa uchache sana, lakini mengi yalikuwa yanapotea tu. Kwa hiyo baadaye miaka ilivyozidi kuendelea, watu kutembea huku na kule, Waha wakaingia pwani, wakalikuta zao hilo la chikichi. Michikichi ipo mingi imeota, japo haijapandwa ile rasmi kwamba mtu kaamua kuipanda, ile imeota mingi, iko mashambani kwenye maeneo ya mabonde. Unakuta bonde zima lina michikichi mwanzo mwisho. Kwa na wakaona chikichi zinaiva tu zinaanguka, na wao wanajua faida ya chikichi kule kwao. Basi ndo wakaanza kutengeneza wao viwanda vidogo vya mkono, yani wanatengeneza pipa, wanaliweka na miti, mnazunguka mnakamua. Ikawa rahisi kuliko ile ya kutwanga kwenye kinu. Lakini baadaye ikaonekana kumbe mafuta ya chikichi yanapendwa na yanatumika kwa kazi nyingi, na soko likawepo ya uhitaji wa watu mafuta ya mawese. Basi na viwanda vikubwa vikawa vimekuja sasa vya kisasa. Chikichi hii ina msimu. Kuna msimu chikichi zinakuwa nyingi sana.
lakini kuna msimu zinapungua. Na hasa msimu wa mvua, mvua zinapokuwa nyingi, chikichi zinazaa sana na zinaiva kwa wingi. Kwa mfano kwenye mwezi wa 4, wa 5 zile mvua zinazalisha chikichi. Sisi tunachokifanya, tunaenda kwa mtu ambaye ana miti ya machikichi, tunazungumza naye, tunapita shambani, tunaangalia kuna makole mangapi yameiva, kama ni 30 au 40, tunamlipa pesa. Makole ni kama hivi. Hilo ndo kole la chikichi moja. Kwa hiyo kama hivi yalipo hapa, kama ni 30, anatoa makole 30 ya chikichi. Kwa hiyo tunachukua vijana wanapanda juu, wanatukatia chikichi kutoka kwenye hiyo miti, tunasomba, tunakusanya sehemu moja. Baadaye tunazichanja chanja kwa ajili ya kuzitenganisha ili ziweze kupata urahisi wa kutoka kwenye ile nanili zake. Kwa hiyo tukishazichanja tunazifunika. Baada ya siku 3 tunachambua, zinakuwa zimeshalainika ili zipate lile joto, ndo linaenda kulegeza ile nini chikichi. Kwa hiyo ukija kufunua kutoa, basi inatoka tu, inakuwa imeshalainika. Chikichi inatakiwa itolewe kwenye mti wake ikiwa imeshaiva na hata imeshaanza kudondosha yenyewe kabla hata hujaenda kuikata. Ukiikata chikichi ikiwa hivyo imeiva na imeshaanza kudondosha hata hizo ndude zake mbili tatu, chikichi hizo mafuta yake yanakuwa mazuri, hayana ukakasi. Yes. Lakini ukiikata chikichi bado haijakomaa vizuri, mafuta yake ndo yale anasema mafuta mawese mabaya yananata mdomoni. Umekosea wewe, umekata chikichi haijaiva vizuri.
Baada ya kutoka shamba ambako tumeweza kuona uvunaji wa chikichi hizi, hatua inayofuata ni wanaleta hapa katika kiwanda chao kidogo ambapo uzalishaji mzima wa mafuta unafanyika. Kuna hatua kadhaa kama unavyoweza kutazama ambazo zinafanyika hapa, ambapo tutaenda moja kwa moja kutazama kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambapo mafuta yanapatikana. Nikusihi mtazamaji uendelee kufuatilia kipindi hiki. Kina mama miluzi, kina mama vigelegele, kina mama oye! Sasa nikupeleke katika hatua ya kwanza ambayo ni hii hapa. Rehema, hatua hii ni ya kufanyaje?
Be. Hii ni hatua ya kuchambua chikichi kutoka katika hii miba miba kuweka katika vyombo kwa ajili ya kupikwa. Hizi chikichi kama unavyoziona, baada ya kuchanjwa hivyo zinafunikwa, zinalegea. Zikishalegea kutoka katika miba, kunakuwa na wepesi fulani katika kuzichomoa kwenye miba yake. Hivyo kujichoma kunakuwa sio sana. Kuzipiga pia inawezekana, ila inabidi uongeze siku za kufunika, zipate joto la kutosha, zilegee zaidi. Kisha unazipiga na miti, zinachomoka, unatupa miba, unazoa chikichi. Tunafanya haswa mzigo unapokuwa mkubwa sana. Changamoto hii ya kujichoma tunavyoona inazidi, tunaamua kuzifunika muda mrefu, tunazipiga piga, miba inatupwa, tunazoa chikichi. Sababu ukichambua hivi mzigo unapokuwa mkubwa inakuwa ni changamoto, zinachomolewa kwa muda mrefu. Hizi zilizopo hapa sio chikichi nyingi sana, na hivi kama unavyoona tumezunguka, tupo wengi. Hizi hazina nani, tunazimaliza leo kwa masaa machache tu. Sisi kama sisi kiwandani tupo 9. Kama chikichi zetu zitakuwa ni za size ambayo inatutosheleza sisi kama 9, huwa tunafanya wenyewe. Ila mzigo unapokuwa mkubwa kama unavyoona kuna wamama, kuna watu wengine wanakuja, huwa tunawapa kama ajira kazi, wanatusaidia kuchambua. Kwa hiyo hapo sasa tunakuwa ni zaidi ya sisi 9, 10, 15 kulingana na wingi wa mzigo.
Baada ya hapa, chikichi hizi hupelekwa katika mapipa ya kuchemshia, na hapa chikichi huwekwa kisha maji hufuata. Chikichi hizi zitachemka hadi kuiva.
Hili ndio pipa letu ambalo limeshachemka na limeiva. Huwa tunafunika hivi ili wakati wa kuchemka mvuke usitawanyike. Hizi chikichi zipate kuiva vizuri kwa mvuke. Mvuke unakuwa ndani, tunafunika, zinachemka hapa, ziko tayari kwa ajili ya kwenda kusaga. Hivyo hapa tunafunua na Kuanza kuzichota hizi chikichi kwenda nazo kwenye mashine. Hizi chikichi kwanza, kabla ya yote, zikiwa zinaanza kuchemka, huu mvuke hauonekani. Kwa hiyo zinachemka, zinapanda. Ukiona mvuke umeenea kwenye pipa, umetoka, umevuka kwenye roba, ina maana chikichi kimeshaiva. Hivyo unafunua na kuzitest. Ukichukua chikichi kama hii, ukishaifanya hivi inajiachia na unaona mafuta. Hii tayari chikichi imeshaiva. Tofauti na chikichi mbichi, ukifanya hivi ni ngumu.
Na baadaye mashine itawashwa ya kukamulia mawese. Wanakikundi watakuwa tayari kuchota mafuta hayo.
Wese linatoka wese. Hamna kazi.
Ili tupate mafuta safi, italazimika kuchemsha tena kwa muda wa nusu saa, kisha mafuta yetu yatakuwa tayari kwa matumizi. Katika zao la chikichi tunaweza kupata mafuta ya aina tatu, na nikwambie tu, katika zao hili la chikichi hakuna kinachotupwa, kwani karibia kila kitu kina faida. Ukianzia mashudu hutumika kama chakula cha wanyama. Ukija katika mbegu za chikichi, nazo pia ni lulu, kwani hutoa mafuta safi ambayo hutumika katika matumizi ya kupikia na hata urembo. Hupitia mchakato mrefu kidogo. Kwanza ni lazima tunda hizi ziwekwe pamoja, kisha zoezi la kuchambua mbegu huanza.
Unapofika rasmi tumeamua kuchambua, tunatoa ajira kwa kina mama, wanakuja kuchambua. Ina maana kwa sisi sema tutalichambua ili furushi tutamaliza mwezi, ni nyingi sana. Kwa hiyo wanakuja wamama wengi, wanaifanya hii kazi ya kuchambua, kutoa katika manyafinyafi, tunda zibaki peke yake.
Na wanakuwa wanakadiriwa labda ujaze ndoo 7, ndoo 10 ama uwezo wako tu wa kuchambua.
Yaani unaweza ukachambua hata ndoo 200 kwa uwezo wako, ila kila plastiki moja ni shilingi 200.
Yaani mimi nikichambua nikajaza plastiki moja la lita 10 ama lita 20.
Hilo hapo
Lita 20, 200.
ni 200.
Kwa hiyo juhudi yangu tu.
Ni juhudi yako. Kwa hiyo kuna wanaopata ndoo 100, kuna wanaopata ndoo 200,
Sasa kwa mimi mpaka nipate buku, ina maana hapo nimejaza ndoo 5.
Bado mpaka nirudi uchambue ndoo tano.
Mnatulalia jamani.
Na uchambuaji wake kama hivi unavyoona.
Muongeze kidogo.
Yaani hapa mtu anachambua hapa hapa, anatoa haya, anatupa, anakusanya. Linakuwa ni limlima fulani.
Mwambie na mkono wako ukiwa mwepesi kwa siku unachambua ndoo 50.
Na mkono wako ukiwa mwepesi kwa siku unachambua mpaka ndoo 50. Unazifanya hivi, unaona hivi?
Ambao ndo 50 sasa na shilingi ngapi?
Unaona hivi eh? Ukishazifanya hivi, ukishazikusanya huku, manyavinyavi unatupa, unakusanya mzigo wako mpaka utakapoona hapa sasa basi. Kinachofuata ni kupima katika ndoo na kumimina kule.
Kazi sio ndogo hii jamani. Lakini nadhani akiwa amekauka ndo atakuwa rahisi zaidi kuchambua eh.
Hapa yamenyeshea mvua. Kwa hiyo hata kuyatoa.
Basi kumbe hata
Hapa amenyeshewa mvua. Jua liko linawaka, yanatawanywa haya vizuri, yanapigwa na jua, yanakuwa mepesi, yanachambuka vizuri.
inakuwa rahisi. Basi ndo maana. Tushachambua, tumemaliza ndoo zetu kadhaa tumeweka hapa. Hatua ya hapa ni ipi?
Baada ya kuchambua pale, zikishatoka kwenye manyavinyavi zinaletwa kwa ajili ya kuanikwa. Ili zibanguke vizuri kwenye mashine zinatakiwa ziwe kavu. Hizi kama unavyoziona.
Na vinazi nazi sasa vyenyewe vile vya chikichi.
Hivi hizi tunda hizi zina tuseme ni kokwa eh?
Kokwa kokwa.
Hizi kokwa za chikichi. Zikiwa kavu kama hivi ndo tunazichukua kwa ajili ya kumimina kwenye mashine yetu ile pale, kubangua ili kupata zile nazi za ndani.
Aha, kwa hapa ni kama tunavua gamba lile.
Tunavua ili gamba la juu.
Tunapata nazi yenyewe.
Tunapata nazi yenyewe ambayo iko ndani ya ikokwa.
Aha. Sawa sawa. Na shughuli kama kawaida linafanywa na wote.
Shughuli kama kawaida, hii kazi ni kazi ambayo inahitaji umoja na ushirikiano. Hivyo huyu mashine imeweshwa, huyu amebeba ndoo ameenda amemimina, huyu amebeba amemimina, ni kazi ambayo inahitaji umoja wa hali ya juu.
Okay. Sawa sawa. Basi tuanze na zoezi letu.
Azali mpe hicho hapo Nyasakula, atachafuka dada watu.
Kuchafuka ndo kazi huko mama. Mwasha mashine.
Mwasha mashine, tuweshe mashine.
Na baada ya ukamuaji, hatua ya mwisho ni upakiaji wa mafuta kulingana na aina ya mafuta.
Hebu tupate kidogo historia ya kundi hili.
Wakati tumeanza sisi tulikuwa kama kikoba. 2010 kikundi chetu kimeanza mwezi wa 11 tarehe 29. Tulikuwa kama kikoba na kikundi chetu hicho kilikuwa na wanachama 28. Ndio tulikuwa tumeanza, yes.
28.
Lakini mpaka sasa tumebaki 9.
Wengine wameenda wapi?
Wengine wametoka toka, wengine wamehama, wengine tu wameacha. Na pia mchakato wa kuanzisha kikundi ya mambo mengine, wengine wanaona kama usumbufu, muda wanapoteza, wakaamua waachane na kikundi. Lakini tuliobaki tumepambana mpaka kufika hapa ni wanachama 9.
Hawajataka kurudi tena kwenye kikundi baada ya kuona mafanikio ambayo mmeyapata.
Hata wakitaka kurudi huko tulikofika
Hamna nafasi yao tena.
nafasi kwa kweli haipatikani kirahisi. Wakati tuko kama kikoba tulikuwa tunafanya biashara zetu, tunakopeshana kanga, sabuni, vitenge. Lakini tulivyokuja kuona tena biashara ya chikichi, tukaanza kusema sasa tufanye na sisi mradi wa chikichi. Tukaanza kukata chikichi mashambani, tunakamua kwenye viwanda vya watu. Lakini siku zote mwanamke ana jicho. Tulivyokuwa tunaenda kwenye viwanda tunapika, tukaona kitu. Tukasema mbona hapa kama kuna faida kubwa tunaiacha hapa. Lakini kuja kukaa chini ili tuweze na sisi kupata kiwanda kama kile, kuna gharama.
Faida gani ambazo mliziona kama mnaziacha?
Faida tulizoziona ambazo tunaziacha pale tunapoenda kukamua haya mafuta, mafuta tunauza pale na pia kokwa zile tunaziacha pale. Alafu baadaye wao tunaona wanazitengeneza, wanazibangua, watu wanaokota wanapeleka kwenda kukamua. Kwa baada ya kufanya research tukaona kwenye zile kokwa kuna faida ambayo sisi tunafanya kazi tunapeleka pale, tunaacha kokwa
Na mlikuwa mkiziacha kwa bure, yani hamwauzii, kwa sababu pia mlikuwa hamjui matumizi yake.
bure, hatuwauzii, hatujui matumizi yake. Kwa badala kugundua kwamba kwenye kokwa kuna faida, ndipo tulipoanza sasa mchakato wa kutaka tupate mtaji. Tunahitaji milioni za pesa, tunapata wapi? Tukiangalia kwenye mfuko wetu bado hatuwezi kufikia lengo. Ndipo pia tukasikia fursa ya mikopo ya halmashauri kwa afisa maendeleo wetu. Basi na sisi tukachukua fomu tukaanza kufanya mchakato mwaka 2021. Lakini tumekuja kufanikiwa mwaka 2023 mwezi wa 3 ndio tukapata mkopo huo, na ndo tukaanza kutengeneza na sisi kiwanda chetu kama hicho ulichokiona
Kwa nini kokwa ni deal? Kuna kitu hapo. Kwa nini kokwa ni deal? Yaani mimi naona kama yale mengine ndo kama ya muhimu hivi. Kwa nini kokwa ina thamani? Thamani yake ipo wapi ukitofautisha
na mafuta.
na mafuta?
Kwa sisi wenye kiwanda, kokwa ndo inayotupa faida. Kwa sababu mafuta mchakato wake ni mrefu, lakini kokwa pale ndo zipo za kwetu sasa ambazo hatujazinunua, ni zile pesa za kuwapa watu ofa wapike bure. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tutakavyozichakata tukaenda kukamua, ile faida yetu inarudi na marejesho tunalipa, na sisi wenyewe tunapata chochote kitu kutoka kwenye kokwa. Tunashukuru Mungu, sisi tangu tumeanza, japo changamoto za wateja zinatokea, lakini huwa hazidumu sana, zinapata majibu. Mafuta yanahitajika. Kuna kipindi kweli, yani hata ukinunua tu kidogo tayari ushakuja kunyang'anywa na watu, lakini pale yanapokuwa mengi sana, kwa hiyo yanakuwa yanapatikana yani sehemu nyingi, lakini ndo soko kidogo linaweza likasuasua, ila sio kwa ugumu ule wa kupitiliza mpaka ukaiona kazi ngumu. Unaweza ukakaa labda wiki hujapata mteja, lakini siku akija anaweza kanunua dumu hata 80 au 100.
Aha, ambao wananunua hasa ni watu aina gani, wenye viwanda ama mtu mmoja mmoja?
Ni wenye viwanda. Sasa wengine mimi sijaelewa sana wanakoyapeleka. Sasa mtu anaweza kuchukua labda ukamkusanyia dumu hata 400, anakuja anazibeba. Kwa hiyo anakopeleka, mimi sielewi anaenda kufanyia nini.
Nyinyi lazima pia jamani, simjue. Kesho na kesho kutwa mtataka msiishie tu katika kukamua mafuta, mtataka na nyinyi mtengeneze bidhaa zingine. Lakini nadhani ni muhimu pia kufahamu kwamba katika kudodosa dodosa kwako tu Hujafahamu wanaenda kufanyia nini?
Ndio nipo kwenye research pia, labda hata nikinunua mimi mwenyewe na kupeleka wanakupeleka wao, mimi mwenyewe naweza nikapata faida kuliko ninapomuuzia yeye hapa. Kwa hiyo hatujanyamaza, tuko kwenye research kama tulivyofanya research ya mwanzo ya kwamba hapa kuna kitu tunakiacha, na saizi pia tuko kwenye research. Tupate masoko, tutoe hapa sisi wenyewe tupeleke huko ambako wao wanakochukua dumu nyingi na kupeleka. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tumeanza ndo kwanza tuna miezi. Tumeanza mwezi wa 4 ndio tumeanza mwaka jana kukamua kwenye kiwanda chetu.
Aha. Mwaka jana.
Kazi hii imetusaidia. Kwanza imetupa kufahamika, tunatembea huku na huku, tunapeleka bidhaa, kwa mfano Nane Nane tunaenda Morogoro huko na wilaya yetu, kutokea vitu vyote vya ujasiriamali, tunabeba bidhaa zetu tunaenda. Kwa hiyo pia rasilimali watu tumetengeneza na kujuana na vikundi vingine vingi wenye bidhaa tofauti tofauti, na pia kwa kutupatia kipato. Mimi mwenyekiti unayeniona yani hapa nimenenepa, sikuwa hivi nimenawiri kwa mwembamba, lakini mawese
Usiniambie. Wese limekunenepesha.
kwa kweli sijutii, nafurahia sana.
Ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Tunashirikiana vizuri hivi unavyotuona hivi, tukiwa na kazi kama hizi hapa hizi, tunaambizana siku fulani kuna kazi, wote tutahudhuria, tutaifanya hii kazi. Lakini kama kazi hii hatuna, ni swala tu la kuja kununua mafuta pale, kuwapimia wateja. Tunawekeana zamu, kila baada ya siku mbili wanakuja watu wawili, siku mbili watu wawili, mpaka mzunguko wetu tunamaliza.
Kwa wiki sisi tunatengeneza mpaka dumu 50. Mtu akitaka oda ya madumu 100 kwa muda wa wiki 2 tunamkabidhi mzigo wake. Wateja wana changamoto, wateja wengine wakija kama hivi, sisi tunataka mafuta yajae mpaka mbinue dumu lijae mpaka juu. Yakiwashinda anaweza akakupa lawama kusema mafuta kiwandani kwenu wapo mafuta mjazi. Kwa hiyo tunaelewana nao, tunaambia sawa, subiria, tumekubali hilo tatizo lako na sisi tunalifuatisha jinsi wanavyotaka wao.
Tanzania huzalisha mazao mengi kama vile karanga, ufuta, alizeti, pamba pamoja na mafuta ya mawese. Lakini karibia 50% ya mafuta huagizwa kutoka nje, hasa Malaysia. Nchi hii ni ya pili kwa ukubwa duniani kwa uzalishaji wa mafuta ya mawese. Inasema Tanzania inaweza kuwa mzalishaji mkubwa na kuuza bidhaa hiyo nje ya nchi kama tu uwekezaji mkubwa wa michikichi utafanyika. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Mkwaji Masatu.